Mtu unaongea na simu za kazi unasimamiwa hivyo, hakuna privacy kweli?
Yaani hiyo privacy ndio inanipa wasiwasi. Hivi kwa nini Sidi amekuzoea kiasi hichi?
Siri gani huyu mama yake Tima?
JB, umemsikia alichokuambia na ulichomjibu mbele ya mtu pale ndani.
Wake zangu, hivi nyinyi mnajua mtakosa kula raha kweli, nawaambia.
JB,
Hapana, unajua unapomkatiza mume simu inaruhusiwa, lakini ukimkatiza omba hela ama omba kutolewa out, unaleta kesi. Tena kesi yenyewe inamhusu Sidi kweli?
yaani mimi nataka kujua kitu kimoja. Anapata wapi ushujaa yani mpaka mnataniana na wakati yule ni mkwe wako?
Happy, yule ni mtu mzima mwenzangu, lakini pia ujue yule hajamzaa nani Tima.
Aswa. Sasa kwa nini eti umwambie utaniletea chakula utanipata sijui wapi? Mnakutanaga wapi? Na kwa nini yani akwambie hivyo? Tima si yupo na mimi si nipo. Kama chakula kikiwa tayari si tunaweza kukufuata tukaja kukwambia, kwa nini ufanye hivyo?
Happy, yani hata sijui hiyo joto nilipata wapi. Yaani yule sio mshindani wako kabisa, hata sijui ili joto, hii vurugu, pressure, anakupa pressure ya kitu gani yule? Hebu
Ni kwamba tu unampa jeuri. Inakuwa tena sisi humu ndani tunaonekana hatufanyi kazi za maana. Kukupikia chakula ni yeye, kukuletea ni yeye, kila kitu ni yeye. Haifurahishi.
Hebu niache nipige simu zangu. Maana hapo utaongea, utajinunisha, mwisho utakasirika, uharibu sura yako, wakati yule Sidi sio mshindani wako.
Naondoka ila sijaridhika. Na hiyo simu bora tuiweke pembeni. Maana naona tuko kwenye foleni.